Tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 itakuwa ni siku ya kitaifa ya sensa ya watu na makazi. Hivyo nikukaribishe wewe mwanafamilia wa Rans Online TV katika kipindi chetu cha The Guest. Utakuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga nikiwa na mgeni wangu Magala Ramadhani. Nyuma ya kamera yuko Sudi. Hii ni Rans Online TV. Karibu. Tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022 kutakuwa na tukio kubwa kabisa la sensa ya watu na makazi. Hivyo tumeonelea katika kipindi chetu cha leo cha The Guest tuje tuzungumzie sensa, kwa sababu watu wengi wamekuwa na taarifa tofauti na pengine zikawa si sahihi. Na ndio maana leo nimekuja na mgeni wangu, atakuja kutuambia kile ambacho ni sahihi katika sensa, huenda tukaelimika na tukafanya kile ambacho kinapaswa kufanyika siku ya tarehe hiyo ya 23 mwezi wa 8 2022. Bwana Magala, wananchi wanaposikia neno sensa ya watu na makazi wapate taswira gani?
Ndio. Haina shida, kama ulivyosema, mimi naitwa Magala Ramadhani, ni mgeni. Tunapozungumzia sensa, neno sensa, kwanza tujue kabisa ni tukio la kitaifa. Ni tukio la kitaifa ambalo liko chini ya ofisi ya takwimu za taifa NBS, na sensa ni utaratibu wa kukusanya moja, utaratibu wa kuchambua mbili, kutathmini, kuchapisha na kusambaza takwimu za aina hizi, aina tatu: takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii kwa muda maalum, ambao sisi kwetu hapa ni miaka 10. Kwa kumbe sensa, unapozungumzia sensa inakuwa ina mambo ya msingi matano. Kwanza moja, kama nilivyosema, ni kukusanya takwimu.
Kukusanya takwimu.
Baada ya zile takwimu kuwa zimeshakusanywa tayari, si ndio? Zinaenda kuchambuliwa zile takwimu, au sio?
Ndio.
Baada ya hapo takwimu hizo zikishachambuliwa sasa zinafanyiwa tathmini. Baada ya kuwa tayari zimeshafanyiwa tathmini zile takwimu, tunahamia hatua ya nne, ni kwenda kuzichapisha. Baada ya kuwa tumezichapisha, tunaenda kuzisambaza. Wapi sasa? Sehemu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu takwimu za sensa zinatumika na mashirika mbalimbali. Moja, zinatumika kwenye serikali. Mbili, takwimu hizo zinaenda kutumika kwenye mashirika ya kimataifa. Wafanyabiashara wanataka hizo takwimu, mashirika ya dini wanataka hizo takwimu, na ndio maana hatua ya mwisho ile ni kufanyaje? Kuzisambaza hizo takwimu. Kuhusu nini? Nimesema kuhusu masuala mbalimbali, si ndio, ya watu wote na makazi yao yote. Nafikiri kwa ufupi maana sensa inaweza ikawa ni hiyo.
Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia tafsiri ya neno sensa, lakini nataka kujua kutoka kwako Magala. Sina hakika kama utaratibu huu ulikuwa ni wa kwetu. Je, kunaweza kukaa kuna historia yoyote ya sensa?
Ya, ni kweli historia ya sensa ni pana sana. Historia ya sensa ni pana. Imeelezwa pia kwenye vitabu vya dini, kwenye Biblia imezungumza masuala ya sensa. Hata kipindi sisi tunatawaliwa na wakoloni pia tulishawahi kufanya sensa. Nadhani kama sikosei mwaka 1910 wakoloni walifanya sensa, lakini wale walikuwa wana target ya kujua ni kiwango gani watapata wafanyakazi kwenye mashirika yao, kwenye miradi yao, kwenye viwanda vyao na kadhalika. Pia walikuwa wanafanya sensa ambayo ilikuwa kwa upande wao inawabeba sana kuliko ni watu weusi wa Afrika. Kwa hata sisi tukaona ni utaratibu mzuri, kwa sababu huwezi kuongoza jamii kama hujui idadi ya wale watu na waongoza.
Unawaongoza.
Kwa lazima ufanye sensa ili unapopanga mambo ya kimaendeleo uweze kufikia jamii nzima. Na ndio maana kwa nchi yetu hapa sisi sensa ya kwanza tulifanya mwaka 1967. Tukafanya sensa hiyo, tukafanya sensa ya pili mwaka 1978. Tukote bwana.
Tuko pamoja.
Tukafanya sensa ya tatu mwaka 1988, na hii sensa tunafanya sasa hivi ni sensa ya sita. Sensa ya sita, kwa ni wazoefu kwenye sensa, tunajua sensa ni nini, tulishawahi kuhesabiwa, na ni washauri tu wa Tanzania Katika ishu ya msingi ambayo ni ya kuzingatia ni sensa. Kwa sababu tukicheza kwenye sensa, maana tumecheza kwenye maendeleo. Kwenye sensa maana tumecheza kwenye maendeleo, tumecheza kwenye amani, maana sensa ni msingi wa amani wa nchi. Sensa ni msingi wa uchumi wa nchi. Tukote bana. Sensa ni msingi wa mambo yote katika nchi, kwa sababu inakuwa ni kitu cha ajabu sana. Hata wewe kwenye familia, unawezaje kuongoza familia ambayo hujui watu wako wana idadi gani?
Tatizo hilo.
Hujui nani ni mgonjwa, nani anaumwa, nani ni mzima. Si ndio? Utaandaa bajeti kiasi gani? Kwa lazima ujue idadi ya watu. Kwa hiyo vyombo vyenye mamlaka lazima vijikite zaidi kwenye kutoa elimu kuhusu sensa, ili watu waone umuhimu wa nini? Wa sensa. Maana ni kitu cha muhimu sana. Kwa kihistoria nimejaribu kueleza kwamba imeanzia zamani sana. Hapa kwenye dini Biblia imezungumza kuhusu sensa, na sisi tukafanya sensa kipindi cha ukoloni, na nimetoa hizo orodha za sensa ambazo tumezifanya toka tulipopata uhuru mpaka sasa.
Kwa kuwa umesema umeanzia kwenye Biblia, manake ni utaratibu ambao unaonesha ni kweli ulianza kitambo.
Ndio.
Na kwa jinsi ambavyo umezungumzia kwamba ni muhimu kwa watu kuhesabiwa, nafikiri natamani ama mtazamaji angetamani kujua kitu kinachokuwa muhimu kina faida gani hasa mpaka kinapewa umuhimu huo.
Nashukuru. Sensa ina umuhimu sana. Sensa ina umuhimu sana. Na ndio maana hata ukiangalia ni tukio refu sana. Watu hawaelewi. Yaani sensa ina vipindi vitatu. Kabla sijajibu swali lako, kwanza nifafanue kidogo. Sensa ina vipindi vitatu.
Vitatu.
Kuna kipindi kabla ya kuhesabiwa. Nataka nionyeshe umuhimu wa sensa ulivyo. Kuna kipindi kabla ya kuhesabiwa.
Ya kuhesabiwa.
Alafu kuna kipindi cha kuhesabiwa pale. Alafu kuna kipindi baada ya kuhesabiwa.
Kwa hiyo ni kabla, wakati wa kuhesabiwa na baada ya kuhesabiwa.
Na baada ya kuhesabiwa. Tunaona vizuri? Kwa kipindi kabla ya kuhesabiwa ndio muda huu ambao tupo. Yaani kwa sasa hivi tulipo hapa kama nchi, maana hiki ni kipindi kabla ya kuhesabiwa.
Ya kuhesabiwa.
Maana sasa kipindi hiki kina mambo mengi. Moja ni watu kuhamasisha kuhusu sensa. Kwa sisi tumekaa hapa, tupo kwenye sensa, lakini kipindi kabla ya kuhesabiwa.
Ya kuhesabiwa.
Sasa maanake ndio hiyo kuandaa wafanyakazi wa sensa, makarani, kuja na sensa ya majaribio, maana ni kipindi kabla ya kuhesabiwa. Maana ni sensa ishaanza maanake. Sasa kipindi cha kuhesabiwa ndio siku ya tukio, ambao ni tarehe 23 mpaka tarehe 28. Watu wengi hawajui.
Sawa.
Wanahisi ni siku moja. Hapana. Sensa inaanza tarehe ngapi?
23.
23 mwezi wa 8 mpaka tarehe 20.
Kwa hiyo sio siku moja tarehe 23 peke yake.
Sio siku moja.
Aha.
Ni kama siku sita hivi mheshimiwa, kuhusu issue ya sensa. Maana ni tukio la muhimu sana. Sasa umuhimu wa sensa ni upi? Umuhimu wa sensa unagusa kwenye nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kidemografia pia. Kwa sababu ili uweze kuseti mipango ya kimaendeleo. Kwa mfano, sasa hivi tupo kwenye awamu ya tatu wa mpango wa maendeleo wa miaka hii mitano ambao unaisha 2025 26.
5.
Kwa kama serikali sasa lazima sasa ijue, itambue kwamba tuna watu kiasi gani, si ndio? Tuna wasomi kiasi gani? Tuna watu ambao wasiokuwa na ajira kiasi gani? Tuna walemavu kiasi gani, si ndio? Ili waweze kuseti bajeti ya nchi ili kufikia maendeleo. Na pia lazima tuboreshe hizi huduma za kijamii kama elimu. Sasa elimu utaiboreshaje kama hauna taarifa rasmi kuhusu wasomi kwenye nchi yako? Kwa lazima kwanza ujue kabisa kwamba nina idadi ya wasomi ni wengi sana, na watu wengi sana ambao bado hawajaanzishwa, yani bado hawajaanza shule, si ndio? Kwa itakusaidia kwenda kuongeza idadi ya madawati, shule na kila kitu, sensa hiyo unapoiona. Na hata kwenye afya tutakwenda labda kuboresha vituo vya afya, kujenga.
Ndio.
Sasa utajenga bila kujua una watu kiasi gani? Kwa watu wahesabiwe, wakishahesabiwa tuwe tuna takwimu, tuzifanyie tathmini, tujue sasa kiuchumi tunafanya nini, tunaseti kiwango gani cha bajeti, si ndio? Elimu tunaenda kuboresha wapi? Afya tunaboresha wapi? Kilimo, maana sensa ya mwaka huu ina maswali ya kipekee sana, ni tofauti na ya mwaka 2012. Kuna maswali kuhusu kilimo na ufugaji. Lengo la msingi tuwe tuna taarifa za wakulima. Sina uhakika kama Sasa hivi tukiomba taarifa ya wakulima, je, nchi na wakulima wangapi, kuipata ni shida sana. Nchi na wafugaji wangapi, kuipata ni shida sana.
Kwa sababu zilizopita hazikuulizia kitu hicho.
Hilo swali halikuwepo kwa zile zilizopita.
Kwa hiyo sensa itakuwa bora zaidi
Ni zaidi. Na maana kuna utofauti kati ya sensa hii na sensa zilizopita.
zilizopita.
Kuna utofauti kidogo pale, nitaelezea baadaye. Kwa kimsingi hapa tukitaka kuanza kuchambua mafanikio ya sensa, maana tunachambua mafanikio yote ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kila kitu kuhusu sensa. Maana tuna wazee kule kijijini wanahitaji mbolea. Maana lazima tutajua tuna wakulima wangapi. Si ndio? Kuna watu wanahitaji mikopo. Tuna vijana ambao hawana ajira. Kwa sensa sasa ituletee watu wenye ajira. Yaani iende ikatatue masuala ya ajira. Kwa kifupi niseme kwamba umuhimu wa sensa upo katika nyanja zote, na ndio maana serikali imeseti bajeti kubwa sana kwenye swala hili la sensa. Kwa nini? Kwa sababu sensa ni kitu cha muhimu sana na ndio kioo cha maendeleo kwenye nchi. Hamwezi kuwa na maendeleo kama hamna takwimu nyinyi mpo wangapi.
Kwa kuwa tumeona faida za kuhesabiwa, hebu tuende kwenye madhara ya kutokuhesabiwa. Inakuwaje? Tunapata madhara gani makubwa ambapo endapo mtu atagoma kuhesabiwa ama kwa sababu yoyote atasababisha zoezi la kuhesabiwa lisifanikiwe kama ambavyo limepangwa au limeratibiwa na serikali?
Kwanza, mtu yeyote ambaye atakayekwamisha sensa, huyu mtu ni wa kushughulikiwa. Huyu mtu ni wa kushughulikiwa kweli kweli, kwa sababu anakwamisha maendeleo ya taifa, maendeleo ya nchi, maendeleo ya taifa ya nchi.
Sio maendeleo yake peke yake, lakini ni maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tunamhesabu kama mhalifu mwingine.
Ni mhalifu mkubwa sana, na ninaamini vyombo viko imara kweli kweli kwenye issue ya sensa. Sasa kimsingi ukaona mtu ambaye anataka kukwamisha zoezi la sensa, maana mtu huyo hana elimu ya kutosha na mtu ni wa kumuwahi. Maana zoezi la sensa ni zoezi la kizalendo zaidi na la kitaifa zaidi. Yaani tunahitaji uzalendo kwenye sensa, utaifa kwenye sensa, tusitangulize maslahi mbele. Kwa hiyo ikatokea sasa, yani mtu ameleta mbinu zake asihesabiwe, maana huyu mtu anatukwamisha. Anatukwamisha, na naweza nikasema huyu mtu yupo tayari kuvunja amani ya nchi. Kwa mimi ni wasii na niwaombe wa Tanzania wote, hebu tuwe tayari kuhesabiwa. Tuwe tayari kuhesabiwa, tuwe wazalendo kwanza, tuwe wa taifa kwanza. Kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, tusikwamishe hili zoezi. Maana ni zoezi muhimu sana. Kwa hiyo na naamini pia kwa nchi yangu ninavyoijua na ninavyojua wa Tanzania kiukweli wamekaa tayari kufanyaje?
Kuhesabiwa.
Kuhesabiwa, sema tu wanasubiri siku ipite. Kwa nisiishie tu kwa hawa ambao wanaohesabiwa, pia niende kwa wale ambao wanaotuhesabu. Hawa nao ni wasii sana na ni wasii kweli kweli, na wanisikie huko walipo, waende wakafanye kazi kizalendo. Wakafanye kazi wakijua kabisa hii kazi wanaoifanya ina maslahi kwenye nchi yao. Tuko wote bana.
Tuko pamoja.
Yaani wasije wakaenda kule wakafanya kazi kama vile wanafanya kazi ya taifa lingine, hapana. Kwa hawa nao ambao ni makarani na wengine, siku ikifika hiyo ya sensa, wafanye kazi kwa kujituma, kizalendo zaidi, wawe ni wapenda nchi yao, ili tu tufikie malengo ya nini? Ya sensa. Na pia hata baada ya hawa kuwa wamefanya kazi sasa, taifa tumepata takwimu, si ndio? Sasa wale ambao wanatunza hizi takwimu ambao ni viongozi, nao pia wawe wazalendo. Kwamba mwananchi amehesabiwa, karani amehesabu, nini kinafuata?
Maongezi yako umezungumzia watu wanaitwa makarani. Mwananchi angependa kufahamu pia, huyu karani unayemzungumzia wewe ni mtu wa namna gani? Ni nani hasa?
Okay. Tunaposema makalani, tunasema makalani kwamba hawa ni Watanzania wenzetu ambao kwa ridhaa yao wenyewe waliomba nafasi ya utumishi kwenye sensa. Kwa hiyo hawa watashughulika na masuala ya sensa. Nadhani semina zinaendelea huko, watapangiwa maeneo yao. Kwa ni watu ambao baada ya sensa, baada ya hizo semina zao kuisha, serikali itatoa taarifa, si ndio? Lakini makalani ni watu ambao waliomba wenyewe kwa ridhaa yao ili waweze kutumikia taifa kwenye kazi gani ya sensa. Kwa ni wafanyakazi wa sensa ambao waliomba wenyewe.
Kwa hiyo
Ndio.
unataka kuniambia kwamba karani kumbe ni Mtanzania mwenzetu, ni mwanajamii mwenzetu ambaye yeye tu amepewa nafasi ya kukusanya takwimu.
Ndio. Ndio maana yake.
Aha.
Kwa hiyo ndio maana yake sasa na niliomba karani yoyote sehemu yote alipo lazima afanye kazi kizalendo, asipeleke maslahi mbele. Sensa ni tukio la muhimu sana. Tusicheze na sensa, kwa sababu tukicheza na sensa tunacheza na taifa, tunacheza na uchumi, tunacheza na amani. Kwa sababu sensa ya mwaka huu hakuna mtu yoyote ambaye yani hatohesabiwa hata siku moja. Na tumejipanga, yani serikali imejipanga sana. Ndio maana utaona mwaka huu tunatumia mbinu za kidigitali pia kwenye kuhesabu. Tunatumia vifaa vinaitwa vishikwambi, sisi unavifahamu hivyo.
Wazungu wanaita tablets.
Yeah, tablets hivi vinatumika vishikwambi. Nafikiri Tuki wameingizia hii maana hii kwenye kamusi ya Kitanzania, vishikwambi.
Imeleta ladha na yenyewe.
Ladha, umeona? Kwa hiyo nadhani tumetumia bajeti kubwa ili tufanye sensa iwe ina maana. Kwa karani akicheza maanake ni hasara kwa taifa. Mwananchi naye akileta uzembe kwenye sensa maanake ni hasara kwa taifa. Kwa hiyo makarani hawa ambao nimewasema waende wakafanya kazi hivyo kizalendo sana. Kwa nini? Kwa sababu tuna watu kijijini, si ndio? Tuna watu mijini ambao wanasubiri serikali ipeleke maendeleo. Lakini tunapelekaje maendeleo? Lazima tuna takwimu za kidemografia ambazo zitasaidia serikali waweze kuseti bajeti ya taifa. Kwa hiyo kifupi labda nijibu hivyo.
Umesema umuhimu wa karani ni kama dereva anaendesha chombo katika kuhakikisha anawafikisha salama abiria wake. Baada ya kuona karani ni mtu gani, pia ningetaka kujua, unajua Tanzania ni kubwa sana na tuna jamii nyingi, na kuna jamii nyingine ambazo ziko ndani ama pembezoni kabisa mwa miji yetu, kama jamii za Wahadzabe, Watindiga, ambao wenyewe ni jamii za wawindaji, wako kule mbali. Unahisi kuto kufahamu kwao Kiswahili ama kutokuwa karibu na hizi jamii zetu, elimu moja itawafikia? Na unahisi je, wanaweza kupatikana hesabu zao kwa usahihi?
Iko hivi, unajua, na ndio maana mwanzo nilisema sensa imeshaanza. Katika hatua hii ya kwanza ya kipindi kabla ya kuhesabiwa, tayari semina zimeshafika sehemu mbalimbali. Na sensa ya mwaka huu hakuna mtu hata mmoja ambaye hatohesabiwa. Hata huyu, hata mmoja. Kwa sababu pia kuna makarani maalum. Makarani maalum ambao watafanya kazi gani? Hawa makarani maalum wao wataanza hii kazi ya sensa tarehe 23 kuanzia saa 6:01 usiku. Watakwenda wapi? Watakwenda kwenye zile sehemu maalum.
Zipi hizo?
Vizuri kabisa, sehemu za wafugaji kama wao uliowasema. Kuanzia saa ngapi nimesema?
Saa 6:01 tarehe 23.
Tarehe ngapi hiyo? Usiku. Sehemu za wafugaji, sehemu za stendi, si ndio?
Tarehe 23, yani maana yake ni tarehe 22 kuamkia tarehe 23.
23 saa 6 usiku na dakika moja ile.
Aha, okay.
Hawa ndio watasambaa, na ndio maana wanaitwa makarani maalum, kwa sababu wanaenda sehemu maalum.
Maalum.
Sehemu zipi sasa? Za wafugaji kama jamii ya Kimasai umesema, jamii ya wakulima huko vijijini, au sio bwana? Sehemu mbalimbali, stendi, watu wamelala gesti, kwenye hostel za wanafunzi, si ndio bwana? Na ndio maana ni zoezi ambalo linakaa siku 6 sasa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote katika sensa hii ambaye hatohesabiwa. Kwa nini? Maana serikali imejipanga sana. Hizo sehemu ulizosema tayari mazoezi yanaendelea, semina zinaendelea, watu wamepewa elimu, Wahadzabe wamepewa elimu, Watindiga wamepewa elimu, mpaka Wasandawe wa wapi huko nao wamepewa nini? Wamepewa elimu. Kwa hiyo na ndio maana kuna utofauti mkubwa sana kati ya sensa ya mwaka 2022 na sensa ya mwaka 2000 na ngapi? Na 12. Kwa nini? Kwa sababu issue ya vishikwambi, si ndio? Ile tablet tayari imejiseti kabisa kwamba inaonyesha tukio. Unajua sensa hii wamepanga maeneo ya kijiografia ambayo ni vijiji, mitaa na vitongoji. Kwa kile kifaa cha kuhesabia kile kinaonyesha idadi ya watu, idadi ya majengo ya sehemu ile, kama kuna minara ya simu, kuna kuku, mifugo na kila kitu. Kwa karani akiruka nyumba anaonekana vizuri kabisa.
Kwamba Karuga.
Karuka nyumba
Na huyu tunajua kabisa si mzalendo sasa.
kabisa. Unaelewa vizuri. Na ndio maana sensa mwakoni ya mfano mkubwa sana. Iko vizuri kweli kweli. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Maana lengo la msingi la serikali kufanya yote haya ni moja tu kubwa. Kurahisisha nini? Maendeleo. Ili tu serikali iweze kuleta kwa jamii yake maendeleo ya msingi. Au sio bwana? Kwa hiyo hakuna mkulima yoyote, mfugaji, mwananchi ambaye hatohesabiwa. Serikali imejipanga kweli kweli.
Kwa hicho anachokizungumza inaonyesha sensa hii imetumia teknolojia ya kisasa katika kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawa.
Kabisa. Vizuri kabisa.
Na inawezekana nyingine zilizopita ni kwa sababu kulikuwa kuna takwimu ambazo hazijaingia kidigitali.
Yeah.
Kwa kuwa kuna aina fulani ya udanganyifu.
Yeah.
Vipi kuhusiana na makundi maalum, zile nyumba ambazo tunafahamu hii ni nyumba ina vilema ambao mara nyingi huwa hatuwaoni wakitoka nje, ina watu, yani watu seme watu wale wana makundi maalum ambao hawajiwezi katika kujihudumia wao wenyewe.
Vizuri kabisa. Na ndio maana sasa nikukumbushe hapo, si ndio? Tarehe 21, tarehe 21, tarehe 21 mwezi wa 8 kuna makalani ambao watakwenda kwenye ngazi za uongozi, kwenye mitaa, vijiji na vitongoji, wataenda kujitambulisha.
Ndio?
Tarehe 22 wale makalani watafanya madodoso ya kijamii na wale viongozi wa mitaa, kijiji na vitongoji. Kuhusu nini sasa? Kuhusu taarifa zifuatazo za jumla, kwamba bwana, mtaani kwako kuna vilema wangapi? Si ndio bwana? Bwana, mtaani kwako kuna changamoto gani labda ya maji? Si ndio? Bwana, mtaani kwako kuna kiwango gani cha unyanyasaji wa kijamii? Bwana, mtaani kwako hapo unapoishi kuna changamoto zipi? Yaani watafanya madodoso ya kijumla ya kijamii yale kati ya makalani na viongozi wa nini. Kwa hiyo taarifa kuhusu walemavu katika jamii fulani itaanza kutolewa siku ya tarehe ngapi? 22 kupitia viongozi wa mtaa na makalani. Tuko wote bwana?
Nakuelewa?
Kwa hiyo hakuna mlemavu hata mmoja ambaye hatohesabiwa. Hatohesabiwa. Nimesema mwanzo, hakuna raia hata mmoja wa nchi ambaye hatohesabiwa kwa sensa hii, kwa sababu serikali imejipanga vizuri sana kwenye kuhesabu watu. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, na nadhani umeona kwamba namna gani tulivyojipanga. Kwa hiyo sasa viongozi wa mtaa wa vijiji na vitongoji wao watatupa takwimu sasa. Bwana, kwenye mtaa wangu na walemavu kadhaa, kwenye mtaa wangu kuna shida ya njaa hii, kwenye mtaa wangu kuna shida ya maji hii, kwenye mtaa wangu kuna shule ngapi? Bwana, kwenye mtaa wangu hapa kwenye kata yangu kuna shule 6 ya msingi, kuna za chekechea 3, tarehe 22. Alafu saa 6:01 tarehe 23 wanapita makalani maalum nao pia kwenye sehemu maalum. Na vilema pia si sehemu ya jamii. Na ndio maana watu wameambiwa, yani wasisubiri kama yani unajua iko hivi, kuna mtu atakaa asende kazini tarehe 23 akisubiri watu wafanyaje?
Yeah, nisema jamii. Unajua, yeah.
Wapite, akiamini kwamba ni issue ya siku hii siku moja.
Moja.
Hapana. Ndio? Na ndio maana mimi nawasihi ndugu zangu wa Tanzania, kipindi anatoka anaenda kazini, aache watu ambao siku hiyo wamefanyaje? Wamelala kwenye nyumba yake. Kwa sababu tutahesabu wageni wanatoka nje ya nchi, watahesabiwa wenyeji wa nje ya nchi ambao ni wa Tanzania, na kila makundi yote ya watu kwa umri wao, jinsia yao, ajira, hali yao ya makazi, si ndio, uwezo wao wa kimaisha, na pia Watahesabiwa watu wazima na waliokufa.
Bado nina mashaka na sehemu moja.
Ndio.
Tuanzie hapa. Huyu ni mwanaume ambaye hana mke.
Ndio.
Ikafika siku hiyo akachepuka, akatoka na mwanamke mwingine. Unahisi mtu huyu anaweza kutoa taarifa sahihi za watu ambao wamelala katika eneo husika, ama
Yaani amechepuka naye wapi? Yaani nyumba za wageni au nyumbani kwake au ni wapi? Kwa sababu ili kuweka swali vizuri hapa.
katika mazingira yoyote ya nyumba za wageni ama kwenye nyumba yake? Unahisi tunaweza tukapata takwimu sahihi za nani alilala ndani ya nyumba tarehe hiyo ya kuamkia 23?
Ya takwimu tunazipata kwa sababu, na ndio maana nimesema jambo la msingi. Kwanza tutangulize uzalendo. Cha kwanza hicho, na tutangulize utaifa. Tupende nchi yetu. Kwa sababu huna haja ya kudanganya. Kwa sababu unapodanganya maana yake unadidimiza taifa. Na mimi sina mashaka, sina kabisa hofu na Watanzania. Na wajua ni wazalendo kweli kweli. Hakuna hata mmoja ambaye atakayetoa taarifa za uongo. Na ndio maana sisi katika kuhamasisha hatua hii ya kipindi cha kwanza, tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania, yani usije ukatoa taarifa za uongo, kwa sababu haitakusaidia kwa namna yoyote ile. Nadhani kwa kujibu swali lako, sina mashaka na Watanzania. Na ndio maana nimesema tukiendekeza fedha itakuwa ni shida, si ndio? Lakini tuendekeze nini? Utaifa kwanza na uzalendo, ili tusitoe taarifa ambazo sio rasmi.
Tumepata manunguniko, tumepata maneno ya chini chini.
Yep.
Kuna baadhi ya wengine wanalalamika kwa kuona kwamba wameachwa kwenye swala zima la ukarani ama uhesabuji wa sensa. Ungependa kuambia nini watu hawa?
Mimi ni wasihi wa Tanzania wenzangu. Ni kweli ni uko ukisoma soma kwenye mitandao ya kijamii watu wanalalamika, si ndio? Zoezi la sensa ni zoezi la muhimu sana. Tuache kuendekeza maslahi, si ndio? Kwa wale ambao waliochaguliwa, si ndio?
Ndio.
Maana yake naamini kabisa wale imeonekana wanafaa. Na ilikuwa ni ngumu sana nchi kuchukua watu wote, si ndio? Tulizike na matokeo kwamba hawa ndio wamechaguliwa kwenda kutuwakilisha, kwenda kufanya kazi mbalimbali za TEHAMA au kalani na kadhalika. Kwa tuache maneno ambayo hayana msingi wowote, bali tujikite kwenye zoezi zima la sensa, tuhamasishe watu wajiandikishe, tuwape watu elimu namna gani umuhimu wa nini wa sensa, lakini hizi bla bla zinakuwa hazina kazi yoyote. Kwa ni waombe Watanzania wenzangu katika hali yoyote ile jinsi ilivyo, nadhani zoezi hili sasa tupo kwenye kipindi cha kwanza, ikifika kipindi chenyewe tuhesabiwe vizuri kabisa, tutoe taarifa za ukweli ili nchi ifanyaje iweze kujengeka vizuri.
Una wito gani kwa jamii inayotuzunguka lakini hata kwa viongozi wa serikali?
Sensa bila kuwa na viongozi imara inakuwa haina maana yoyote, kwa sababu viongozi sasa wao ndio watasimamia aidha mabadiliko ya sera, si ndio, maboresho ya elimu, maboresho ya kilimo, namna gani kumkwamua Mtanzania kutoka kwenye umaskini. Sasa tunahitaji viongozi ambao ni wawajibikaji, ambao watatumia takwimu za sensa kama kioo au dira ya kuleta maendeleo ya nchi. Maana yake waachane na rushwa, si ndio? Yaani wawe ni wawajibikaji wazuri. Kwa nini sasa? Kwa sababu nikuze swali la msingi, japokuwa sio kazi yangu. Inakuwaje tumepata takwimu za sensa alafu unakuwa na viongozi ambao yani sio wawajibikaji? Maana inakuwa haina maana yoyote. Kwa tunahitaji viongozi ambao watatumia takwimu za sensa ili kuleta maendeleo, na sio watumie takwimu za sensa, si ndio, ili kuumiza watu wa chini kwa kuja labda na tozo mbalimbali, mambo kibao na nini, au sio? Kwa hiyo kwa upande wa viongozi nafikiri wana wajibu mkubwa sana, wana wajibu mkubwa wa kutazama kwa mbali na kuona sasa Watanzania kule chini wanahitaji sensa, hali ya chini Tanzania wanahitaji sensa iweze kuwakomboa na sio iwaumize. Sasa sensa inamkomboa vipi huyu mwananchi? Maana sensa hiyo lazima viongozi sasa wasimamie vizuri baada ya sensa, si ndio? Kwamba labda tunabadilisha mifumo ya elimu, ni kweli wawe wawajibikaji wazuri kwenye jamii.
Si ndio? Na mimi naamini sensa lazima ihakikishe kwamba kama taifa tunakuwa tuna utawala bora, si ndio? Utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu, si ndio? Kukuza uchumi wa taifa, na ikibidi kuwa na tume huru ya uchaguzi, tuwe na katiba mpya. Maana ni mipango mizuri ambayo lengo lake la msingi ni kuleta nini bwana? Maendeleo katika jamii. Kwa hiyo sensa iwe kioo cha kukomboa wananchi na isiwe kama chachu ya kuumiza wananchi. Lakini kwa taifa langu naamini kabisa viongozi watasimamia hili swala vizuri.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia tangu tumeanza, umeanza kupata taswira kuhusiana na sensa. Hebu nikukumbushe, pamoja na kuyajua haya yote ambayo tumeyajua, Bwana Magala, binafsi ningependa tule kiapo mimi na wewe, then tusikilize kutoka kwa mtazamaji wetu, ikiwa kama katuelewa juu ya kile ambacho tumekizungumza. Binafsi mimi niko tayari kuhesabiwa. Kwako je?
Yaani mimi kwa asilimia nyingi sana ambazo hazina idadi, sio tu mimi, mpaka jamii yangu nzima tupo tayari kuhesabiwa. Maana nafahamu umuhimu wa sensa.
Je, wewe uko tayari kuhesabiwa? Tafadhali tuandikie maoni yako hapo chini, na kama kuna swali lolote ambalo unahisi hujalielewa, basi tuulize, nasi tutakwenda kukupa majibu yaliyokuwa sahihi. Kikubwa tunachotaka kukizungumzia kwamba tukio hili ni la muhimu sana kwa maendeleo ya mwananchi mwenyewe kwanza, jamii inayomzunguka na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo chochote kitakachofanyika katika kukwamisha zoezi hili litakwenda kudidimiza taifa letu na tutaendelea kuwa taifa duni ambalo litashindwa kujipangia mambo yake. Kwa hiyo shime shimeni, popote ulipo, hakikisha unatoa ushirikiano wa kutosha kwa kutoa takwimu sahihi kwa makarani wa sensa pale ambapo watapita katika mazingira yako. Ulikuwa nami Shafi Kimanga nikiwa na mgeni wangu Magala Ramadhani. Nyuma ya kamera alisimama Sudi. Hii ni Rans Online TV. Asante.